BIN K TV.
Atafanyiwa kazi.
Sawa. Masaa ya kazi yamekaa vipi katika kufanya kazi? Kwa sababu wapo wanaofanya kazi masaa 10, masaa 8, wengine wanapiga full time siku nzima kabisa. Mnapatikana vipi kwenye masaa ofisini?
Masaa ni kuanzia asubuhi mpaka jioni. Ndio.
Tulikuwa na Wanandoto before, but sasa hivi tumetambulishwa Attention Tour. Tutegemee nini kingine kutoka kwenu?
Nafikiri tukiandaa kitu kingine tutawajulisha.
Asante. Naitwa Gustavo Abubakar Henry kutokea BIN K TV. Swali langu ni kwamba ili kila kitu kinapokuwa na mwanzo
Ndio.
kuna kitu kinaitwa offer as a bonus. Attention Tour hili limekaaje kwenu?
Yeah, nafikiri ni kweli. Ndio kwa maana nimesema kazi itaanza kesho. Na tumeweka siku moja hiyo ya ofa, lakini sio ofa ya bure. Ni ofa
Kubaliana.
ya makubaliano. Yeah.
Asante.
Na swali hapa. Swali langu nilikuwa nasema hivi, katika chochote mnachofanya lazima kuna kitu kinaitwa changamoto. Je, changamoto ipi ambayo mmekutana nayo?
Jibu.
Ndio, hapa changamoto zipo nyingi ambazo tumekutana nazo, lakini tunaweza tukasema moja au mbili tu. Changamoto ya kwanza, nafikiri pale jana watu walionaona posti nyingi sana, na tulikuwa tuna release baadhi ya majina ya wanawake watusaidie kupromote hii brand yetu ambayo tuko nayo hapa, lakini kuna wamoja wanawake wakajitenga na sisi, ni kama vile wakatu disappoint, lakini tulielewa tu sababu wanadamu tupo hivyo. Na pia kuna baadhi ya vifaa tulinunua vikawa vinachanganya changanya, lakini mwisho wa siku tukarekebisha. Nafikiri hizo ndio changamoto ambazo tulizipata.
Okay, asante. Na nataka niulize,
Ndio.
nafikiri mazingira yetu hapa sometimes inakuwa ngumu kufanya kitu bila kuhusisha government ambayo ipo na sisi hapa.
Ndio.
Vipi, kuna license yoyote za rasmi mliopewa kuhusiana na swala la Attention Tour kwanza rasmi ama vipi?
Yeah, nafikiri tulifanya mchakato wa kupata vitambulisho na bado unaendelea. Yeah.
Asante kupata nafasi tena. Tulikutana tuna studio nyingi sana hapa na ziko nyingi, tumezishukuru, zimetuibulia vipaji vya wasanii wengi.
Ndio.
Swali ambalo lipo kwa Attention Tour hii ambayo imekuja, je, tunaangalia pesa au tunaangalia kipaji cha msanii ambaye amekuja kurekodi studio kwenu?
Tunaangalia kipaji.
Okay.
Yeah. Nafikiri mtu hata kama akija ana kiasi kidogo cha hela na anaomba kusaidiwa, ni swala la kuongea tu, tuangalie kusaidiana.
Yapo maswali mawili hapa. Nataka nijue kwanza tutegemee utofauti gani wa ladha tulizozipata kutoka kwenye studio tulizozoea na Attention Tour. Swali la pili nataka nijue katika kutambulisha viongozi wetu waliosimama upande wa nyuma kule, mmoja katoka Midoshi ni brandi na mwingine Rabi Minister. Ukisikia jina tu inaonyesha kwamba hii ni brandi nyingine ambayo inajitegemea. Hawa watu wanakuja ni field au ndo wamevunja mikataba kule walikokuwa, ndo rasmi kabisa tutegemee kuwaona Attention Tour?
Ya, naweza nikagusia hapo kusema mimi nimetoka Midoshi. Midoshi ni familia yangu, naipenda, wananipenda pia. Kwa hiyo sikuona ugumu wote wa kuja kufanya kazi hapa, maana kule tupo watu wengi wanafanya hiyo kazi, na mimi kuja kusogeza kazi ya nyumbani ni jukumu langu pia.
Swali lingine labda angejibu Rabi hapo. Kuna swali lingine linamhusu Rabi. Ile la brand sijui ya.
Minister.
Labda ange.
Mi niseme kwamba hii tunayoifanya ni kazi na kila jambo lina wakati wake. So wapo watu wengi waliofanya kazi na watu wengi, lakini mwisho wa siku wakavunja mikataba, wengine wakaondoka. Tuseme kwamba hakuna mtu aliyevunja mkataba, bali ni swala la makubaliano tu kama familia kwamba kutokana na moja mbili tatu nimeamua kuondoka hapa na kwenda sehemu nyingine.
Na kuhusu swala la ladha na midundo, tutarajia kupata midundo mizuri na mikubwa zaidi, kwa sababu yupo Spade Beat, ni beat maker ambaye anafanya vizuri sana, pia ni sound engineer mzuri. Pia nami niko pamoja naye kama sound engineer mwenzake. Kwa hiyo wategemee kupata mixing kali, mabiti makali, pia na mastering kali.
Ndio.
2015 Rabiraba tulikujua kama msanii underground. Sasa hizi umekuwa sound engineer. Hili limekaaje?
Mi nafikiri ni swala la muda tu, sababu muziki, swala lote la muziki au kupiga gitaa, kufanya vitu gani, yani ni vitu ambavyo vinavyoshabiana.
Yeah.
Kwa hiyo swala la kuimba na swala la kufanya production ni kitu kimoja. So nafikiri vyote viko ndani yangu, that's why nafanya.
Lakini pia tulisikia kwamba ulitoka kwa nyimbo za kawaida hizi za kidunia ukamia gospel. Hilo pia mtazamaji aelewe nini?
Anatakiwa kuelewa tu kwa sababu ni swala la wakati. Ya, nafikiri ni wakati wa Mungu tu kuacha mziki fulani na kwenda mziki mwingine. Ya, nafikiri ni swala tu la wakati. Anatakiwa kuelewa kwamba Mungu yupo na Mungu anatenda.
Nafikiri wachungaji watakuelewa kweli?
Mchungaji lazima aelewe kwa sababu kuna huduma na kuna kazi, sawa? Huduma na kuna kazi. Kwa hiyo uchungaji, huwezi ukawa mchungaji kwa sababu ya kupata kipato. Natakiwa uwe mchungaji kwa ajili ya kuwachunga kondoo, lakini uwe na kazi ya kukuingizia kipato. Usije ukawaibia watu sadaka.
Kwa hiyo Attention Tour pia tunafanya kazi hiyo hiyo.
Ya Attention Tour, mimi hapa niko kama sound engineer. So nahusika na mambo ya mixing na mastering.
Kokote huko unachunga kondoo.
Huku nafanya kazi. Asante.
Ndio.
Yes. Na nafikiri hapo tuna wazoefu katika hizi kazi. Labda nimuulize Mr. Spy, utofauti gani umegundua mpaka uwekeze sana kwenye audio production wakati ulikuwa unafanya video? Uligundua kipi hapa kati kwamba uhamie kwanza upande wa pili? Utofauti kati ya hizo pembe mbili hapa tuelewe kidogo.
Kufungua Attention Tour sio tu kama nimeacha kazi ya directing, ila tu nimefanya hichi kutokana na kuona hapa kwenye mazingira yetu kumekuwa na wasanii wengi sana, na nikaona sio vibaya nikifungua studio huku chini, kwa sababu tukiangalia studio nyingi zipo huko juu, kwa Rundi mara wapi. Tukaona tukifungua studio huku chini itasaidia sana wasanii ambao wanatoka huku kwenda mbali, wanakuwa tu wanafanya kazi zao hapa. Lakini hapa nafikiri niko na watu wangu wa kazi hapo nyuma, mimi nitakuwa tu kwenye kazi zangu kama kawaida tu.
Naam, kikawaida baadhi ya studio zinakuwa na wasanii wao ambao wamewasign nafanya kazi nao.
Yeah.
Attention Tour tumefikia hiyo hatua au tusubiri kidogo muda uongee?
Nafikiri ndo bado tumeanza kazi, na kama ni swala wasanii tutawatafuta na tutawatengeneza, maana tuko hapa kwa sababu ya kusapoti vipaji. Yeah.
Topic namba ya 4, tunataka nyiwe waandishi wa habari ambao mmefika hapa kutusapoti kwa namna moja ama nyingine, mtufikishie taarifa hapa kambini, watu ambao wapo USA, Canada na sehemu zingine, kwamba tunahitaji msaada wao, watusapoti kwa namna moja ama nyingine, ili tuzidi kuendeleza hii kampani yetu ambayo tumeipa jina la Attention Tour. Hilo ndo namba 4 ambayo tuliamua tuiweke kwa kuwapa ninyi, sababu nyinyi ndo waandishi wa habari. Kwa hiyo kitu kikienda kwenu kinaenda kwa uharaka sana. Kwa hiyo tunaomba hii taarifa kabisa muisogeze mbele, ili ndugu zetu wale ambao wanaweza wakawa wana support, watu support, watushike mkono ili hii Attention Tour izidi kusonga mbele.
Sawa. Samani, japokuwa si msemaji wa waandishi, lakini tuhakikishe kwamba kilichotuleta hapa ni nia ya kusupport.
Ndio.
Ndo sababu tuko hapa.
BK TV.